Simba vs Young Africans. Ukija kwa Young Africans, Morrison ni mchezaji ambaye ameonyesha performance kubwa kwa kila mechi, so player performance amekuwa vizuri sana, na kwangu mimi nitamwita ni mchezaji mwenye ni passing genius kwa sababu ya magic passing skill na genius passes na intelligent ball movement. Na ukimwangalia speed ya left foot na right foot, amekuwa yuko vizuri sana. Na ukiangalia pia Young Africans, box defending wamekuwa vizuri, intelligent football, mechi ya juzi walikuwa vizuri, technique under pressure wamekuwa vizuri, attacking speed ya one versus one wamekuwa vizuri, support play in the box wamekuwa vizuri, wame improve pia kwenye passing to striker na pass timing to striker, wame improve sana. Defenders reading the game wamekuwa vizuri, one two touch passing technique wamekuwa vizuri, attacking passes wamekuwa vizuri, triangle combination passing wamekuwa vizuri, na ukiangalia speed and power in attacking combination and finishing, Young Africans wamekuwa vizuri sana. So Yanga kwa kusema wanatakiwa tu wajirekebishe kwenye defending late. Wanatakiwa wawe na defensive focus nzuri, wasifanye makosa. Na ukiangalia pia kwa Simba, wamekuwa na tactical success nzuri, mechi tatu si mechi nne hawajapoteza. Midfield block imekuwa nzuri, one versus one smart defensive play wamekuwa vizuri. Ukija kwenye final third football, technical finishing na dribbling wamekuwa vizuri, na tactical attacking runs imekuwa nzuri. Na ukija kwenye final third attacking pattern, final third 1-2 passes, passing final third, decision making final third, speed play final third, combination play final third, final third play, team combination play, wamekuwa vizuri, na hata runs final third wamekuwa vizuri, na penalty area success wamekuwa vizuri, ndio maana tactical success pia wako vizuri, counter goals wamekuwa vizuri. So Simba attacking third press pia wamekuwa vizuri, so itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu timu zote mbili wanakutana kiufundi, wako vizuri. Ukiangalia pia Simba corner kick speed na corner kick speed ya Yanga ni nzuri, na ukija kwenye pressure shooting ya Simba na Yanga wote wako vizuri. So na hata tactical playing wamekuwa vizuri timu zote mbili. Yanga mechi tatu zilizopita wamekuwa vizuri kwenye tactical playing, na tactical playing ya Simba imekuwa nzuri, na tactical success ya Simba imekuwa nzuri. So itakuwa mechi nzuri kwa sababu timu zote mbili kucheza kiufundi, tactical playing, wamekuwa vizuri. So yeah, naamini mtu wote anaweza akashinda kwa sababu timu zote kiufundi wako vizuri.